Sitaki shida, nataka Watanzania waishi vizuri. Nisaidieni huko.
Mama mwenye roho ya upendo, mama mwenye nia na uwezo, mama yetu huyu yuko juu. Hey. Mama yetu mwenye msimamo, mfumo dume weka kando, kila Mtanzania yuko huru. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Hebu angalia miundombinu inavyotengenezwa kila kona, mama ameweza. Oh, hebu angalia miundombinu inavyotengenezwa kila kona, mama ameweza. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia, uwezeshaji kiuchumi, Samia anaweza. Mama anaweza.
Ndugu zangu, nimekuja na ara zangu 4. Sitaki shida, nataka Watanzania waishi vizuri. Nisaidieni huko. Nisaidieni huko. Kwa karne tulionayo hapa hakuna Mtanzania atakayeuza Tanzania hii wala atakayegawa Tanzania hii. Tuko hawa. Na sisi serikali, vyama vya siasa, tukianza hiyo fukunyuku, wananchi watatusuta. Nendeni kanisaidieni hizo ara 4.
Karibu sana kwenye 50-50 na Mama. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Hii ndio show yetu ya kumuunga mkono rais wetu, superwoman wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa kwanza mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sisi wadau wa masuala ya usawa wa kijinsia, maendeleo ya wanawake, hatuna budi kuhakikisha kwamba tunafanya uhamasishaji, uelimishaji katika kuhakikisha tunaunga mkono sera, maono na harakati zake za kuiletea Tanzania maendeleo. Karibuni sana. Aaron, karibu kwenye show.
Yes. Asante.
Umemsikia mama hapo amesema hataki shida, anataka Watanzania waishi vizuri.
Mm.
Wanasiasa mkianza kufukunyuku zenu, hata wananchi tutawashangaa. Mama anafanya kazi. Kama utakumbuka video zilizopita alisema mimi naziba masikio, mimi sisikilizi, naangalia kule nakokwenda.
Mm. Yes.
Au yani ukimfuatilia wakati kwenye sakata la DP World na bandari akasema yeye anashangaa, nyie wakati mnajizungusha zungusha mnaulizana tuende tusiende, tuwekeze tusiwekeze, majirani zetu washapeleka bandari zetu
Mm. Wengine wamechukua fursa hizo.
bandari zao zote wamechukua fursa.
Mm. Mm.
Anasema mnajirudisha nyuma yenyewe.
Mm.
Yani mama yuko vizuri. Na hapo mimi ndo kiukweli nataka niwaambie wanawake, tunaposema wanaweza au tunaweza, Yani hiyo ndio tafsiri ya uongozi wa mwanamke, kwamba mwanamke akipewa nafasi anajua nini anafanya, na hasa ambaye amejiwekeza vizuri. Maana tumetoka kuzungumzia masuala ya rasilimali watu kama rasilimali, Maana kuna watu wengine ni mizigo tu. Lakini kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwanamke mwenye tija, ameinvest kwenye maisha yake, anajiweza, anajielewa, ndio maana ameweza kufika alipo. Sasa anasema anachotaka ni kwamba wananchi waishi vizuri, hataki shida. Wewe ulivyosikia, ulivyoona hii video au ulivyosikia haya maneno, uliyapokeaje? Maana na wewe ni mdau mkubwa wa usawa wa kijinsia, lakini 50-50 na mama, ukiwakilisha ile 50 yenu.
Kikubwa ambacho mimi nimekichukua hapo kuliko yote kabisa ni we are growing.
We are growing. Tanzania inakuwa.
We are growing. Amesema hataki shida of course, lakini Tanzania waishi vizuri, we are growing. Kwa number one, we are growing. Yani hicho ndo cha kwanza cha muhimu kabisa kikubwa. Miaka miwili watu wengi waliadhimisha miaka miwili yake, wakamsifia mama, tukaangalia of course data, takwimu zote zina support kazi zake za miaka miwili zimeenda vizuri. But then kuna ile hivi viwili vya hataki shida, alafu kuna hichi cha Watanzania kuishi vizuri. Kwa hiyo labda tuanze na mbele. Tumesema we are growing. Hiyo ni fact, we are growing.
Kuna kimoja umekiacha, anasema lakini mnataka kujirudisha nyuma.
Na tunarudi. Tataka kujirudisha nyuma.
Yeah.
Tutakuja kwa sababu ndo kwenye shida kwenyewe huko. Ndo kwenye kumletea shida kwenyewe huko. Kwa hiyo kwenye kunyuku.
Ndo kwenye ufukunyuku.
Kwa hiyo we are growing, yes, inaonekana. Ukiangalia kweli Tanzania tuna grow. Watalii wameongezeka, of course, tour ya mama, watalii wameongezeka kweli.
Royal Tour.
Na juzi juzi tu hapa niliona, sikumbuki wanaitwa nani wale, lakini ni booking.com I think. Kuna website mtandao ambao unatoa rating za sehemu za kitalii. Tanzania kwenye safari ilishika nafasi ya pili, nyuma ya Namibia, Botswana. Kwa hiyo namba nzuri. Zanzibar pia katika moja ya bichi nzuri kabisa imepata rating nzuri pia, nafikiri imeshika nafasi, sina uhakika ngapi, lakini bado ipo kwenye tatu bora. Kwa hiyo ukiangalia hapo kwenye utalii tunafanya vizuri, kwenye huduma za kijamii, miundombinu, kwenye umeme, Tanzania katika nchi za Afrika Mashariki na Kati, sorry, Afrika Mashariki huku tunaongoza 80% umeme umefika vijijini. Yaani maana yake tumeipita Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, wote wako nyuma huko. Alikuwa karibu kidogo ni Kenya. Kwa hiyo haya, shule bilioni tayari zimeshatumika kujenga shule, zahanati zaidi ya 1000 zimevuka. Kwa hiyo ukiangalia kwenye upande wa hapo kwenye we are growing, yes we are growing.
We are growing.
Tanzania kwa miundombinu bado inaendelea kujengwa, kukamilishwa, no problem. Haya, twende kwenye sasa hapa kwenye kuishi vizuri. Kuishi vizuri ndo hiyo part ya kugrow, kwa sababu tunavyo grow ndo uchumi sasa unazidi kuboreka, tunapata income ya kuingiza kwenye hizi sasa hivi vitu vinavyofanya to grow kwenye miundombinu. Sasa changamoto iko kwa hawa watu ambao wanashindwa kuelewa kwamba katika kugrow kwetu au ili to grow, ili tupate miundombinu tunahitaji ushirikiano, tushirikiane na serikali, tusapoti, tuwe kitu kimoja na serikali. Kwa hiyo nafikiri inahuzunisha, inasikitisha na inavunja moyo sana kwa Watanzania kuona watu wanajaribu kuzuia maendeleo ya nchi yetu kwa namna moja au nyingine. Nafikiri ndio hicho kitu ambacho mheshimiwa anakizungumzia, kwamba kuna watu wanashindwa kutambua nafasi yao kwenye jamii, whether ni kisheria, kikatiba au hata kizalendo, kwamba tunatakiwa tusupport kazi zinazofanywa na serikali, maono ya serikali tuyajue, maono ya rais wetu tuyatambue, haijalishi hata kama ni mpinzani, kwamba maendeleo ya nchi ndio yawe mbele, ndio uzalendo. Tunapopishana tuongee kihoja, sio tuongee tu kioyaoya. Umeona, kupigana kelele tu kwa sababu wewe una uchu wa madaraka au unataka nafasi. Tuongee kihoja, kwa nini hapa, kwa nini tumefanya hivi?
Umeona? Lakini pia lazima tutambue tunapokuwa kuna mfumo wa kidemokrasia wa kisiasa, kama mtu alichaguliwa na uchaguzi bado wao ni kiongozi, wana mamlaka ya kuweka hayo maamuzi ambayo tumewaamini kuwapa hayo. Yaani haiwezekani leo mimi nikamchagua mtu alafu tena kesho nikaanza tena kuwa na wasiwasi na maamuzi yake. Of course unaweza ukauliza, lakini hiyo tena inakuwa haiko sawa.
Nafikiri.
Ndio maana nasema kwenye hapa Watanzania wanatakiwa watambue sana, especially sana vyama vya siasa ambavyo vinaleta hizi propaganda ambazo zinawasumbua na Watanzania wengine ambao hawajui. Wanaanza kuwa na wasiwasi wakati kumbe hakuna kitu chochote. Wao wanatakiwa
Lakini labda nikukatisha. Kikubwa ambacho wananchi na nipongeze sana Chama cha Mapinduzi walichofanya hivi juzi hapa wakati swala la bandari lilivyokuwa limepamba moto, walipita kuelimisha wananchi, na hicho ndio kitu kikubwa ambacho wanatakiwa kukifanya. Kwa sababu vyama vya siasa lazima wataopozi, watapinga tu, hata kama ni jambo jema watajaribu kuonyesha ni baya, kwa sababu wao siku moja wana ndoto na ile nafasi wanaitaka. Kwa hiyo hakuna siku watasapoti maono ya serikali au harakati za serikali.
sasa ndo ni sawa, lakini it's okay kufanya hivyo kwa hoja, sio kufanya hivyo kwa kudanganya, kwa kutoa shutuma, umeona, kwa kutumia sasa ndo hiyo ambayo sio sawa, na hiyo ambayo ndio itatupeleka pabaya.
Wao watatumia mbinu zozote zile. Ni mimi nafikiri jukumu kubwa kwa kuwa CCM wamepewa dhamana kama chama ambacho ilani yao ilipewa idhini na wananchi, wao waendelee tu kutoa elimu.
Ni sawa wao kutoa elimu, lakini pia watu ambao wanapotosha, hapana.
Watoe elimu tu. Hao wengine huwezi kuwazuia.
Kama unapotosha jamii lazima ujibu kwa jamii, kwa sababu tuna sheria na tuna katiba.
Utawazuia.
Mtu ambaye anapotosha jamii makusudi au sema anatukana au anadhihaki viongozi, tuna sheria ambazo lazima washughulikiwe.
Sheria sasa wale wanaosimamia sheria upande huo watafanya wajibu wao,
Umeona? Yes. Ndio maana nasema sio kwamba waachwe, hapana, kwa sababu huwezi ukapotosha kitu cha msingi cha kitaifa alafu uachwe hivi hivi, hapana. Hicho kitu hakipo.
lakini wanaweza wakapotosha kwa sababu wao wanataka kudanganya watu ili wapate nafasi.
Umeona? Yaani sawa wanaweza kaongea hivyo, lakini lazima serikali washughulikie. Lazima serikali washughulikie. Unless wana hoja wanaileta kimsingi, sio kwa matusi au kudhihaki au kukosa heshima kwa viongozi wa serikali. Hicho kitu hakipo. Kwa sababu unajua sio Watanzania wote ambao watakuwa na akili ya kupambanua vitu na kuona kweli hapa serikali yetu iko sawa, hapa hichi chama cha kisiasa kinafanya hivi. Lazima serikali pia iwe strong kulinda mambo ambayo serikali.
Si kwa kuelimisha sasa, kulinda kwa kuelimisha wananchi.
Yes, sawa unaelimisha, lakini pia lazima uangalie na watu wa pili wanafanya. Mimi siwezi leo nikachukua mapanga nikazunguka, umeona, kwa kuelimisha watu kusema kwamba serikali hapa imekosea afu niachwe. Hapana. Wao wataelimisha, lakini lazima pia tuangalie vyama vya siasa na watu wengine ambao wanapotosha mambo mazuri ya serikali wanafanya nini. Je, kuna sehemu ambao wanavunja sheria, kuna sehemu ambao upotoshaji tunaweza kuangalia kivingine ili wawajibishwe, kwa sababu haiwezekani hicho kitu. Itakuwa sio Tanzania sawa. Lazima kuwe kuna mstari ambao hakuna anayevuka. Adui wa taifa, adui wa maendeleo ni adui wa wote. Yaani lazima hivyo vitu tuvikubali.
Haya, hii ni 50-50 na Mama. Show yetu ni kwa ajili ya kuunga mkono harakati, jitihada, maono ya rais wetu, Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli kwa sisi wadau wa usawa wa kijinsia tunasema ni rais wa kwanza mwanamke ambaye ametutoa kimasomaso kuonyesha kwamba mwanamke anaweza. Kwa hiyo hatuna budi kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono. Na yeye mwenyewe kwenye show yetu ya leo tumemsikia anasema hataki shida, anataka Watanzania waishi vizuri. Na sisi tunasema tuko pamoja na wewe mama, endelea kuchapa kazi, fanya kazi yako vizuri. Na imani Watanzania wote tunaona wale ambao wanapiga piga kelele au fyukunyuku au mafyukunyuku ni wale ambao nao wametolea macho hizo nafasi, wanataka nao kuwa rais, wanataka kuwa viongozi, ndio maana wanajaribu kupotosha.
Fukunyuka.
Lakini Watanzania tunaona kazi nzuri ambayo inafanywa na mama. Tunaenda break, tukirudi tunakuja kuzungumzia R 4 ambazo mama amezungumzia, in case kama wewe hujazifuatilia. Anaposema na R zangu 4 ni zipi?
Yes.
Baada ya break fupi tunarejea.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza.
Tumerudi na show yetu ya 50-50 na Mama. Ni program mahususi ya kuunga mkono jitihada, maono ya serikali yetu ya awamu ya sita, na sisi kama wadau wa usawa wa kijinsia tukiwa tunasherehekea, tunashangilia kuhusiana na uwezo wa mwanamke. Wanawake wana uwezo wa kushika nafasi za juu kabisa za uongozi, na sasa tunaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mama, ambaye ni mwanamke na anafanya mambo makubwa au anaupiga mwingi. Kwa hiyo 50-50 na mama, kwanza tunamuunga mkono, lakini pili, wewe kama mwanamke usibaki nyuma. Hakikisha katika eneo lako na wewe unaupiga mwingi. Kwa hiyo tunaendelea. Tumesema tunazungumzia R4 za mama. Baada ya hapo tukazie masuala ya uongozi, uwajibikaji, usawa wa kijinsia na maendeleo, kwa sababu mwisho wa siku hata yule mwanamke ambaye anatazama kipindi hiki tunataka atoke na kitu, ajifunze uongozi kwa maisha yake una maana gani, uwajibikaji una maana gani, usawa wa kijinsia una maana gani, na hatimaye aweze kufika kwenye maendeleo. R4 za mama ni zipi na zina maana gani kwa haraka haraka?
Haraka haraka sijui, lakini R4 za mama ndio maono au ndio mwongozo wake katika Tanzania ambayo yeye ana maono nayo anaitaka.
Anaitaka.
Aliongea hicho kitu moja kwa moja tangu mwanzo na amekisema na akakifanya kwa vitendo. Na ndio maana mimi kwa kweli alivyosema sitaki shida imenisikitisha sana, kwa sababu hao watu wanaoleta shida ndio ambao wako katika huo mfumo wa hizo R4.
Okay.
Number 1 alisema tuwe na maridhiano, reconciliation.
Hii ina maana gani?
Hii ina maana kwamba tuangalie wapi tulipokosea, wapi tunapokosea, tufanye marekebisho. Kwa hiyo hii inaanzia kwenye upande wa, of course sisi tuna demokrasia, upande wa vyama vya siasa, upande wa taasisi zetu za kiserikali, upande wa mahusiano kati ya Tanzania na nchi za nje, upande wa public, yani serikali na watu binafsi. Mahusiano haya yote ambayo yote yanatengeneza ule mzunguko mzima sasa wa serikali yetu. Kwa hiyo ni the whole function yote.
Yeye amefanya nini?
Cha kwanza tuliona kwenye upande wa vyama vya kisiasa, aliwaita akafanya nao mikutano mara nyingi sana kusikiliza changamoto zao au hoja zao au vitu gani wanaona viko sawa, wakaelewana vizuri. Kuna mchakato wa katiba ambao wamekubaliana unaendelea taratibu huko, tutasikia updates, lakini kaongea nao wengi waliokuwa nje wamerudishwa Tanzania. Wengi ambao walikuwa hawana mahusiano mazuri na tuseme na Tanzania wamepata mahusiano nchi za nje ambazo mahusiano yalikuwa na legalega, tuliongea hapa pia, tumerudisha hayo mahusiano hayo.
Kwa hiyo yote ni R moja ya maridhiano.
Hiyo yote ni ya kuridhiana na vitu vyote ambavyo havikuwa sawa kuviweka sawa.
Alright. Maridhiano ndio inawakilisha hiyo.
Maridhiano, reconciliation inawakilisha hiyo.
Okay. R nyingine kwa haraka.
Then kuna nini inaitwa hii ustahimilivu. Najaribu nilikuwa natafuta neno lake la Kiswahili, resilience, ambayo sasa inabidi kweli katika hichi kipindi chote ambacho tunafanya maridhiano lazima tuweze kuwa wastahimilivu, kwa sababu kila mtu atakuwa na shoot anakotaka yeye, kila mtu anapiga makelele anataka yeye, kila mtu ana shout anakotaka yeye, mimi huku, mimi huku sitaki.
Resilience.
Kwa wakati
Ndio hayo ya nchi imeuzwa, si nini, yote yanaingia huko.
hayo yote yanaingia huko in a way, yanaingia huko na mbele, nitaelezea zaidi. Lakini kwenye ustahimili hapo resilience ni sasa kusema jamani, tunaanza mfumo mpya ambao tunaanza hapa kwanza turidhiane. Wakati tunaendelea kuridhiana tuwe wastahimilivu kama taifa moja, kama wazalendo. Then ya tatu anasema ni reforms.
Okay.
Reforms ni mabadiliko au mageuzi, ambayo sasa ndo haya sasa kuangalia, okay, tumeangalia maridhiano yetu tukawa stahimilivu, then sehemu gani ambazo tunatakiwa tuzibadilishe sasa. Ndo kama mfano wa mambo ya katiba, taasisi za kiserikali anazozibadilisha, wizara zingine ambazo amezitengeneza, sehemu gani tubadilishe.
Okay.
Kwa hiyo anashirikisha mahusiano yote, hata wa nje.
Nafikiri hata hii uwekezaji wa DP World nayo ni sehemu ya
Umeona? Uwekezaji, kubadilisha sehemu gani za kubadilisha ya mageuzi. Then baada ya mageuzi hizo reforms, kubadilisha reforms za kiuchumi, za kisera, za kila kitu, mambo ya shule za watoto, elimu, kuongeza budget.
yani za kila namna, elimu bure. Wow.
Then mwisho anakuambia then rebuilding. Tukishafanya hivyo vitatu sasa tuanze kujenga taifa.
Hiyo ndio ya nne ambayo kwenye kujenga ndio.
Hiyo ndio ya nne na ya mwisho. Manake kujenga sasa ndo huko sasa tu katika vile vitu vyote ambavyo tumesema sawa, tumeshafanya reforms, tumeshajua wapi tunarekebisha, tunabadilisha, sasa tupige kazi. Tupige kazi.
Wow.
Ndo hapo sasa kazi iendelee kujenga taifa.
That is kazi endelee.
Sasa ndo hapo sasa katika hizi nne wote hao unasikia ambao wanampa shida wameingia humo, kwa sababu katika maridhiano mheshimiwa ameongea na kila mtu, kawaita wote.
Lakini hao ndio fukunyuku.
Changamoto iko wapi? Wao ndo fukunyukas.
Hao ndo fukunyuka. Kaingia vizuri, kaongea nao vizuri. Jamani,
Njooni, rudini nyumbani.
mimi sio yaliyopita, mimi ni sasa, tuongee sasa hivi. Mimi mama ni rais, tujenge yajayo, tunaanzia hapa.
Tujenge yajayo. Wameanza tena fukunyuku.
Leo hii wameanza tena tena bila hoja, bila sera, na kuanza na maneno ya ajabu na kebei tuseme, na kukosa heshima kwa mama, kwa sababu pamoja ndio huyu ni rais wetu kidemokrasia na kisiasa, lakini pia ni mama yetu in a way.
Kukosa heshima
Na Watanzania tuna mila zetu na desturi zetu ambazo nzuri, tuna mila zetu na desturi, pamoja kwamba tunaweza tukapingana, lakini lazima kuweka pia na ile heshima.
nzuri, maana mila na desturi. Yeah.
Na kwa kweli
Kwa hiyo moja ya mila yetu nzuri kwa kweli ni heshima, hasa kwa mama zetu.
yes, ni heshima kwa mama zetu, kwa dada zetu, kwa kaka zetu.
Yeah.
Yani hatuna hiyo tunapingana, lakini ile, yani hiyo ndio pride yetu ambayo hakuna nchi duniani ambayo inayo.
Yeah.
Hakuna nchi ambayo unaweza kumsimamisha mtu ukamwambia dada samahani.
Yeah.
Kule mtu akusimamisha na kuuliza jina direct imetoka, we nani? Si umeona mtu ambaye anaweza akaja akabisha hodi akapewa glasi ya maji.
Yeah.
Hakuna nchi nyingine hivyo vitu. Kwa hiyo
Okay. Kwa hiyo mama anasema ana hizo R zake 4.
yes,
Kwa hiyo kama wananchi tuzielewe na tuziunge mkono.
tuzielewe, tuziunge mkono, ambayo ndo nasema kuridhiana, sehemu ambayo tunapishana tutafute ili tuelewane. Wakati wa hiyo process tuwe stahimilivu, then tubadilishe hivi vitu vyote ili tuweze kujenga, tusikariri.
Tusikariri.
Ndio haya mambo sasa tunazungumzia ya bandari, umeona?
Tusikariri. Uwekezaji mlizoea, watu wanapiga wana ni shamba la bibi, tunaleta mambo mengine sasa hivi tunapiga makelele.
Tubadilishe sera, wanapiga, umeona?
Kwa hiyo tubadilishe.
Umeona? Kwa lazima watu wafahamu hizi nne, lakini tuzisupport pia tuzijue.
Then nafikiri pia ni kazi yetu kuendelea kuwaelimisha. Nimefurahi leo umezitaja vizuri, umeziainisha vizuri sana, lakini kwenye 50-50 na mama, kwa kuwa kazi yetu ni kuunga mkono maono yake na sera zake, harakati zake za kuijenga Tanzania, na tutaendelea kuwakumbusha R 4 za mama ni zipi, na kila mtu aweze kuona okay, yeye kwa nafasi yake anasimama wapi, kwa sababu mwisho wa siku kama tulivyosema 50-50 na mama, kuna 50 ya mama, 50 ya viongozi wake, wasaidizi wake, lakini kuna 50 ya kwangu na wewe.
Yes. Yes. Yes.
Yaani kwamba wewe kama mwananchi unafanya nini ili sasa tuweze katika hizo R 4.
Yes. Tunafanya nini?
Yaani na wewe unawajibika, sio tu R za Rais Samia.
Yes.
Hizo R 4 pia na wewe unatakiwa kuwajibika. Unawajibikaje? Nilisema tutawasisitizia kuhusu hizi nafasi ambazo zinaweza kuwasaidia hasa mwanamke mmoja mmoja.
Yes.
Mimi lazima nitaje neno mwanamke. Uongozi, uwajibikaji, usawa wa kijinsia, maendeleo.
Na vijana.
Katika hizi R 4 na hizi pila zetu 4, nini unacho cha kuambia sasa?
Wanawake na vijana. Cha kwanza kabisa ambacho kikubwa, tukianza na uongozi, only, yani pekee, uongozi bora pekee ndio ungeweza kuja na hizo R 4. Nafikiri nikiongea hapo moja nimemaliza. Uongozi bora pekee ndo ambao unaona kabisa kwamba lazima, kama nina maono, kama nataka kwenda mbele, lazima niridhiane na wadau wangu wote. Wadau wake wote ni Watanzania wote, uwe ni chama hichi au chama kile, uwe rangi au rangi ile, as long as wewe ni Mtanzania, basi wewe una sehemu ya kusikiliza.
Okay.
Kwa hiyo manake nimerudisha kwa mama kwamba uongozi wake bora unaleta R4.
Kwa hiyo bado umeirudisha kwa mama, ndio unaoleta hizi R4.
Kwamba asingekuwa na uongozi bora, asingekuwa kiongozi bora au true leader, kiongozi wa kweli, sio mwanasiasa, kiongozi wa kweli, asingekuja na hizo R4. Manake mimi sijui kama kuna viongozi wengine walikuja na modo zao za maono, lakini mimi kwa Tanzania naona ndo mara ya kwanza rais amekuja amesema na modo zangu hizi nne za naona Tanzania.
Yeah. Ndio mjue sasa wanawake wanaweza.
Wafahamu hicho kitu.
Ndio mjue wanawake wanaweza.
Umeona? Sijawahi mimi kusikia, sijui kama kuna rais wa Tanzania aliyekuja akasema na modo yake.
Rais lazima uwe na maono. Yaani kiongozi kama unavyosema, a true leader lazima awe na vision.
True leader aje na maono yake.
Lazima awe na wapi anataka kwenda.
Umeona wapi anataka kwenda. Kwa hiyo uongozi bora, uwajibikaji ndio huo tumeuona kwake yeye, ameanza kuwajibika mambo ya shule, sera, huyo tumezungumza vitu vingi, kujenga miundombinu kule inaendelea.
Yeah.
Umeona ufikishaji wa umeme na maji vijijini, vitu vyote hivyo ndo anawajibika. Usawa wa kijinsia niseme nini tena hapo? Majaji wameteuliwa, tuna mawaziri wanawake, amejitahidi sana usawa kwa hapo na kuendelea kuwapambania wanawake kisera pia.
Amejitahidi kuongeza sana usawa wa kijinsia. Yeah. Sana.
Shule. Of course, ukishatoka kwenye hizo zote, maendeleo ndio haya tunaanza kuiona sasa hivi. Kama nilivyosema, umeme Tanzania unaongoza Afrika Mashariki, 80% umefika vijijini na wana target yao kubwa. Umeona? Kwa hiyo maendeleo automatically yanatokea.
Yeah.
Sasa kwa wewe binafsi maana yake nini? Samia ndio huyo, ndio role model kwamba kwa wanawake na vijana.
Hasa kwa wanawake jamani. Hasa kwa wanawake.
Hatetereki, hajatingishika.
Yaani nimependa kweli video anavyosema, sitaki shida, nataka Watanzania waishi vizuri.
Umeona? Hajatetereka, hataki shida. Yaani ameongea kwa authority, kwa mamlaka kama rais. I wish, nisikize neno moja, I wish wanawake wangeweza kuchukua mamlaka ya maisha yao,
Anajielewa. Thank you.
kwamba please, sitaki shida. Nirudie tena. Samia amekuja akasemaje? Jamani, sitaki shida, nataka Watanzania waishi vizuri.
Nataka Watanzania waishi vizuri.
So I wish wanawake wa Tanzania amwambie mwanaume stop please, nataka niishi vizuri, sitaki shida.
Watanzania. Thank you. Mimi naomba niishie hapo. Sana sana tu jamani, kama unahitaji kazi, tuna program nzuri sana ya wanawake kwa ajili ya kazi za nyumbani. Mishahara inaanzia 100,000 mpaka 500,000. Hii ni program kwa ajili ya wale ambao wako majumbani, hawana kazi, hawana biashara, waweze kwenda kutafuta mitaji yao ya biashara. Kwa hiyo kama unahitaji hizi kazi, namba zetu ziko hapo. Piga simu ofisini kwetu, utapewa maelekezo, taratibu zote za namna ya kuweza kufika na kupata hizi ajira. Hicho tu ndio kikubwa ambacho naweza kukuacha nacho. Lakini mwisho wa siku 50-50 na mama, tunataka kuona wanawake wa Tanzania wanajikwamua, wanatoka kwenye ukandamizaji, wanatoka kwenye ukatili, wanaamini wanaweza, kwa sababu tayari tunaye role model. Wazazi wetu, mabibi zetu hawakuwa na role model. Wewe una role model, mwanamke ambaye ana misimamo, hayumbishwi, anaonyesha jinsi ambavyo anajiamini, ana maono, anajua anakokwenda. Wewe kwa nini unayumbishwa yumbishwa?
Uhuru wa kweli ni uhuru wa nini?
Anasema kujitegemea ndio uhuru wa kweli. Ni maneno ya Dr. Samia.
Kujitegemea kiuchumi.
Kujitegemea kiuchumi ndio uhuru wa kweli.
Kwa wanawake kweli wa Tanzania, kwa ile ndo tunarudi kule kule kwenye rasilimali watu, wanawake wengi bado wanategemea wanaume, wanategemea ndugu zao.
Bado ni tegemezi
Akiumwa mwanaume, akipata matatizo ndugu wa wanaume.
au ndugu.
Yaani ni changamoto kwa wanawake, wanaishi kwa kutumiwa na wanaume 2000, 3000, 4000, 5000. Hata watoto haikidhi mahitaji ya watoto wao, haikidhi mahitaji yao. It's time waseme bwana, jamani, shida staki.
Inasikitisha.
Ndio hii statement kubwa ambayo nataka waipate leo. Jamani, mimi shida staki, naenda kupambana kufanya kazi.
Sitaki.
Hela yako kaa nayo mwenyewe, naanza mimi kupambana kujitegemea. Na huo ndio uhuru wa kweli ambao wanatakiwa wawe nao, kujitegemea, kuweza kujikamilishia mahitaji yako wewe binadamu mwenyewe bila kutegemea watu. Hapo ndo utapata uhuru wa kweli.
Wow. Na hayo sio kutoka kwetu, kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Amekuwa anasisitiza sana hayo. Mwanamke, uchumi wako ndio unakupa uhuru wa kweli.
Na ni kweli, kwa sababu hata anachojaribu kujenga kwa Tanzania hapa, nimalizie, pamoja na kwamba yes, tunachukua baadhi ya misaada kutoka nje, mikopo, lakini anachojaribu kufanya ni kutengeneza miundombinu ambalo kwa kutengeneza miradi yetu wenyewe, unaona hii push kubwa kwenye kilimo, tufikie 10% ya ingia kwenye uchumi wetu, miradi ya umeme, ili tuweze kuuza hivi vitu vyetu, kuproduce, tuweze na sisi kwanza kujitegemea, ili tusiwe na tofauti kati ya bajeti zetu na vitu tunavyoingiza, yani hela tunazoingiza Tanzania kama nchi.
Misaada na mikopo, taifa linalojitegemea.
Na kweli figures zinaenda vizuri. Mwakani projection ni kwamba Tanzania ni 6% uchumi utakuwa 6%.
Thank you. Thank you very much. Ukikosa 50-50 utakuwa wewe hasara kwako. 50-50 na mama ndio habari ya mjini.
Twende na mama, kiongozi shupavu, Samia anaweza, msimamizi wa haki, usawa wa kijinsia,